Katika ziara ya mbunge wa jimbo la Kigoma Kaskazini Asa Makanika katika mwambao huu wa Ziwa Tanganyika kaskazini mpakani mwa Tanzania na Burundi katika kijiji hiki cha Kagunga ambacho kinaelezwa kupata neema ya nishati ya umeme kupitia mradi wa REA ndani ya wiki 3 kama ambavyo moja ya maafisa wa REA aliyeambatana na mbunge katika ziara hii anavyoahidi.
Hapa kwenu mnafahamu na ninatambua, na ripoti ya kila mwezi imekwisha kufika kwenye ofisi yangu. Ninajua hali ya Msoro, miundombinu haijafika, lakini nataka niwaambie hawa wataalamu wamenifuata nyuma. Leo nataka waeleze lini Msoro inakwenda kufikiwa na miundombinu ya umeme.
Hii ni kweli Kagunga hadi sasa hivi miundombinu tunayoiona jitihada kubwa ya serikali ishafanyika na nguzo tushaziona. Kagunga kama Kagunga ili ipate umeme inategemea miundombinu ianzie Mwamgongo, Bugamba, Kiziba, Zache, then Kagunga. Hadi sasa hivi ninapoongea na nyinyi, wiki iliyopita nilikuwa Zache. Miundombinu ishafika Zache. Nategemea ndani ya wiki 2 hizi hapa laini kubwa ya umeme itakuwa ishafika Kagunga. Transformer tayari ishafika, ipo maeneo ya sekondari hapo. Sasa hivi baada ya wiki 2 itakuwa ishamalizana na Kagunga.
Baada ya wiki ngapi?
Wiki ya pili, kwa sababu nguvu zote ambazo tunafanya kazi kule zote zimehamia Zache kuja Kagunga.
Kama umeme utakuwa umefika hapa, hata sisi tutakuwa ni watu bora, kwa sababu hata kiuchumi tutasogea, tutapanda juu kiuchumi, tutafanya biashara ya kugandisha samaki, kupeleka hadi mjini, tutauza juisi, tutakunywa soda baridi. Ni mambo mengi ambayo yani kwa kweli unajua maendeleo wote hapa tunategemea umeme.
Ziara ya Asa Makanika inaendelea katika vijiji hivi vya mwambao mwa Ziwa Tanganyika kueleza na kukusanya kero mbalimbali kwa ajili ya shughuli za kibunge katika vikao vijavyo. Jacob Ruvilo, Azam News, Kagunga, Kigoma.